Ambayo mengine ni misingi ya kiuchumi, mengine ni misingi ya kifamilia ambayo haikukaa vizuri katika Mungu, na maeneo mbalimbali ambayo tunaweza tukayangalia kama ambavyo neno la Mungu linahitaji tuishi. Sasa naomba nirudi kwenye hoja ambayo niliacha juzi, kubomoa misingi isiyo ya kimungu au misingi mibovu, tunaweza tukaita kabisa ya kishetani katika maisha yetu na ya vizazi vyetu. Na kwa msaada tu kwa wale ambao yamkini ni mara yao ya kwanza au hakuwepo wakati tunalianza masomo haya kidogo, ili tuweze kujenga misingi yetu iliyo bora ya kiuchumi. Nilisema namna ya kubomoa misingi yetu, misingi mibovu ambayo yamkini sio sisi tulioijenga, lakini tumekuta kuna mambo ambayo tumeendeleza katika ile misingi ambayo tumekuta. Naomba nirudi kwenye hoja, namna ya kubomoa misingi mibovu au kazi za kiuovu au za shetani kwenye maisha yetu, eneo ambalo linafuata. Naomba nirejee pale nilipokuambia ya kwamba maisha yetu tunayoishi hayatofautiani na jengo au nyumba. Ufahamu, ukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu kabla ya kumuumba mwanadamu alikuwa na taswira, image au ramani na kile anachotaka kukifanya. Hakukurupuka tu akashangaa ametengeneza kitu ambacho hakina ramani. Ndio maana Mungu aliumba kila kitu katika ustadi na ubora. Narudia. Leo nafundisha kwa utaratibu kabisa. Mungu alichokifanya, alikifanya katika ustadi na ubora. Hilo fahamu. Alikifanya katika ustadi na ubora wote. Alipotaka kufanya mnyama yeyote yule aliyemfaa, alivifanya vitu vile katika ubora wote na ustadi wote. Lakini tunamuona wakati anataka kumuumba mwanadamu, akakaa na mastadi wa mbinguni, akakaa na lile jopo la mbinguni. Ndio maana kusoma Biblia inasema akasema, na tufanye mtu. Neno na tufanye maana yake hakuwa peke yake. Ndipo tunapogundua utatu wa Mungu, kwa sababu hakuongea na malaika, aliongea na zile nafsi zake tatu, akasema na tufanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Unapoendelea kumsoma yule mtu Mungu aliyemuumba, Biblia inasema alimwandalia kila kitu kabla ya kumuumba. Kabla Mungu hajamuumba mwanadamu, aliangalia mazingira na maisha ambayo mwanadamu anayemuumba atayaishi. Akamtengenezea kila kitu bora na cha thamani. Ndio maana wakati anamuumba, alipomaliza tu, ndio maana akampa na urithi. Akamwambia, wewe tulikuumba tukikusudia utatawala vitu vyote hivi. Mwanadamu akawa ni mtawala wa uumbaji wa Mungu duniani. Naomba ufahamu jambo hili. Kuna vitu vya mbinguni na vitu vya dunia hii. Kuna viumbe vya mbinguni na viumbe vya duniani. Kuna miili ya duniani na miili ya kiroho. Kwa vile Mungu alivyomuumba mwanadamu, alimuumbia na vitu vya kumiliki akiwa mtawala wa dunia. Akampa umiliki wote. Kwa Mungu hakuumba tu, aliumba akiwa na kusudi na akaliangalia kusudi lake kama limetimia. Kila mahali alipomtembelea Adamu alikuwa anafanya tathmini ya yule ambaye amemuumba, na tuseme ukweli, yule aliyeumbwa na Mungu pale mwanzoni ndiye aliyekuwa kwenye wazo la Mungu. Narudia. Vile Adamu alivyotokea kabla hajaasi, ndivyo Mungu alivyowaza Adamu awe. Akasema hivi, ukisoma mwishoni kwenye Uumbaji anasema Bwana Mungu akaona kila kitu alichokiumba ni kizuri, ni kimekamilika, tena ni chema sana. Ndipo akastarehe. Alistarehe kwa kazi zile alizozifanya. Alipofanya kila kitu akaona kimekaa sawa, ndipo akastarehe. Changamoto leo tuliyokuwa nayo na ambayo inatutesa wanadamu ni kustarehe katika ujinga. Najua ni ngumu kulielewa hivyo, hata ukimcheki mwenzako mwambie tatizo la wengi ni kustarehe katika ujinga. Anasema kuitwa ujinga sio kwamba umetukana. Ujinga ni kukosa maarifa au kukosa la kufanya wakati unapaswa kufanya jambo fulani, huna cha kufanya. Nikisema ujinga ni kukosa maarifa juu ya jambo fulani. Mambo mengi ambayo tunayaona leo ni starehe, sio starehe, kwa sababu wala hayajakamilika, hujakamilisha. Kwa sababu nyingi tulionayo leo ni watu kupenda maisha ya starehe wakati bado hawajakamilisha maono yao. Kupenda vitu vya furaha kabla ya wakati wake, kupenda maisha ya anasa kabla ya wakati wake, kupenda mambo ya kufurahisha kabla hujafika wakati wa kufurahia kazi ya mikono yako. Tumewekewa misingi mibovu hata kwenye jamii tunazoishi. Watu kupenda kustarehe kabla wakati wa starehe haujafika, wakati wa kufurahia kazi zako. Kwa hiyo mwisho wa maisha ni maisha ya taabu na yenye misukosuko mingi, kwa sababu tulistarehe kabla ya wakati. Utauliza, pastor, inakuwaje? Wengine wakipata 10,000 ana matatizo makubwa tu ya fedha, anaenda kunywa soda. Kweli si kweli? Anasema raha jipe, Kwa hiyo unalipa mwenyewe raha, lakini kesho taabu inakusubiri. Ndio waeleze kwa habari ya mambo ya kujiwekea akiba. Kama leo una shilingi 10, 10,000, usifikirie hiyo 10,000 ya leo. Yamkini Mungu alikupa kwa ajili ya kesho, kwa sababu leo ilikuwa ina mpango mwingine. Na nikawaeleza kufanya vitu ambavyo hatujavitathmini kumetuingiza wengi kwenye uhitaji. Kufanya maamuzi kabla ya kuangalia athari za maamuzi unayofanya, bila kuwa na sura ya kesho. Niliwaeleza hapo Jumatano kwamba je, wazee vyoo vyetu vimejengaje? Mmejenga vyoo vya kuchuchumaa, si ndio? Mmeweka masiti ya kuchuchumaa bila kuangalia kwamba kuna uzee unakuja, ukichuchumaa huinuki, umeondoka moja kwa moja, ndio unaenda pale na kakigoda. Ila wakati unajenga ukufikiria uzee. Kweli si kweli? Mambo mengi tunayoyafanya kwenye maisha yetu tunafikiria leo. Mungu kwenye maisha aliyomuumbia mwanadamu hakuitizama leo tu, alitizama na baadaye ya mwanadamu, akitazama na umilele wa mwanadamu. Ndiyo maana hata wakati Amekosea. Mungu hakupata shida sana, alikuwa na mpango hata wa mambo ya baadaye. Jikitokea hivi nini kifanyike? Naomba nikuulize swali. Leo kale kachanzo kaliziki kako kakiyumba hali na kuona eh? Tete na unaona hata ukamwacha Mungu. Ni kwa sababu tunategemea kitu kimoja kwenye maisha yetu. Hatuna ramani ya maisha ya baadaye. Wengine tunapata shida kwa sababu mambo mengi watu wanayoyafanya leo hawatazami wala hawaangalii madhara ya maamuzi wanayoyafanya leo. Nilieleza nikasema ni lazima tuwe watu wa kufikiria mbali. Usifikirie maisha yako leo. Kama ni baba nisikilize, kama ni mama nisikilize, kama ni binti, ni kijana nisikilize. Uwe kwenye ndoa, uwe katika ndoa, uwe usifikirie maisha yako ya leo kama wewe. Naomba uulize, je, kizazi changu nikiwa sipo kitaishije? Jiulize kwamba hivi mimi leo nikiondoka watoto wangu wataishije? Mke wangu akiondoka nitaishije? Mume wangu akiondoka nitaishije? Mtoto wangu akiondoka nitaishije? Kazi nikiacha nitaishije? Siku nikiumwa nitakula nini? Bwana Yesu atusaidie. Umewahi kujiuliza hivi? Bwana Yesu asifiwe. Haya masomo si masomo ya kupigia amina nzito. Wengi kufundisha hivi wamenuna, sababu ni sindano ya Kristo mbele. Hamjambo. Leo kile ninachokitumainia kikiondoka, nina mbadala gani wa kuishi? Nina uwezo wa kustahimili ni kitu gani kwenye maisha? Angalia leo unatumainia nini? Angalia leo unategemea nini? Hali yako ikoje leo? Yale unayoyatumainia leo, kama adui akipiga vita pale unapotumainia, una namna gani ya kuishi wewe ufikirie? Sio sababu. Mwingine ni kuuliza, asema kikiondoka cha nami nafa. Yeye haoni mbadala, anasema hiki kikiondoka nafa. Yaani haoni kama kuna uwezekano wa kuishi kama yeye. Kile unachokitumainia leo kwenye maisha yako kikitikisika kidogo, biashara unayoitegemea, kazi unayoitegemea, shamba unalotegemea, kile unachokitegemea kikiyumba kidogo, umeshawahi kuwa na ramani mbadala, kuwa na wazo mbadala? Yule unayemtegemea asipotoa huduma unaishije? Naye akipata shida, una uwezo wa kusurvive? Una uwezo wa kuishi? Unawaza nini juu hayo? Hayo ni mawazo ya kutengeneza misingi ya maisha iliyo thabiti. Hatutengenezi misingi thabiti ya maisha kwa sababu tunawaza leo. Mungu hakuwaza Adamu ataishi leo tu. Adamu alipoasi, Mungu alikuwa na mbadala wa kumrejesha. Hakupata shida wala kuitisha kikao kingine. Adamu kaasi, tufanyeje? Mungu pale pale cha kwanza alichukua hatua. Biblia inasema hivi, Adamu alipokosea, Mungu alipofanya cha kwanza, akachukua mnyama, akachukua ngozi ya mnyama akamvika Adamu. Alikuwa na suluhisho. Kabla hajatengeneza ukombozi, alishaanza kumsetiri mwanawe. Lazima ujue nini kitanisitiri, nini nitafanya wakati mambo yameenda ndivyo sivyo. Kitu gani nitakitumainia? Maisha gani nitayategemea kama Hayaendi sawa vile nilivyotarajia, nitaishije? Uwe na ramani ya misingi ya kesho, lakini siwe ya kwako tu. Naomba ufikirie, je, wanaonitegemea nimetengeneza misingi gani iliyo bora ya kuishi, ya kufanya mambo tofauti na vile ambavyo mimi nafanya? Nataka niwaambie, hakuna kazi kubwa ambayo tunayo kama kufikiria habari ya kizazi kijacho. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kama leo huwezi kujiwekea wewe binafsi akiba, kwa sababu tunaongea habari ya kubomoa misingi mibovu. Kama wewe leo mzazi huna uwezo wa kujiwekea akiba kwa kipato ulichonacho, je, utaweka kwa ajili ya watoto? Utawekea watoto na wewe mwenyewe ya kukushinda? Naomba niseme hivi, jambo ambalo wewe umelishindwa usimchomekee mwenzako kufanya. Narudia, jambo ambalo mwenyewe umekushinda kufanya, si rahisi kumtia mtu mwingine moyo mtu mwingine alifanye. Kama kuna eneo, kuna maisha ambayo yamekushinda, tafuta maarifa, na ukitaka kushinda, kama unatengeneza mtu ile ushindi, ni lazima uwe na akili na maarifa, na umwambie mwenzangu, mimi hili nilishindwa kwa sababu 1 2 3, ila kwa kuwa mimi nilishindwa nikatafuta namna ya kushinda. Ukifanya 1 2 3 utashinda, utashinda. Ila ukifanya nilivyofanya na wewe utashinda kama mimi. Ndio maana tuna wazazi wengi sana ni wakali kwa watoto, ni wakali kwa familia. Ukali si hoja, si issue. Tuna wachungaji leo, wengine ni wa viongozi, wanafokafoka tu. Na niwaambie, ukikuta mtu anakomaa sana, ana wasiwasi sana, wengine watashindwa, jua naye alishindwa. Yaani ukikuta mtu anapambana, ana wasiwasi wa kushindwa, ujue naye yamkini leo ilikuwa shida. Ndio maana hata kwa siku moja alikuwa anaongea kwenye conference moja ya vijana, nikawa vijana na ujasiri wa kuongea habari ya ushindi wa ujana, kwa sababu ni mshindi. Nilikuwa kijana, nilikuwa mshindi kwenye ujana, kwenye maeneo hayo ya ujana. Kuna uwezo wa kuwa vijana, kuna uwezekano wa kushinda, kwa sababu mwenyewe ni kielelezo cha ushindi. Hamjambo.
Jambo.
Eh? Unajua kwa nini kuna sheria nyingi zimewekwa za kubananisha watu, hususan vijana? Ukimwona tu kibinti kinapiga story na mvulana, mnawaza nini? Eh? Mnawaza nini? Sawa, watakuwa wanafanyaje? Eh? Na hekima sana eh? Bana?
Wanatongozana.
Watakuwa wanaongea habari ya mapenzi. Si ndio? Eh? Aliyekwambia vijana tu kikae wanaongea nani? Ni kwa sababu akili zetu zimejaa upumbavu. Hata kama mtatizama kwa sura mbovu. Akili zimejaa mambo ya kipumbavu na ya uzinzi. Na sio kwamba ni nini? Jamii nyingi, misingi ya Kiafrika mingi na ambayo tunajengewa ni misingi ya kutokujiamini kwamba tunaweza tukashinda. Semina za vijana makanisani, tukiziita semina, tunaweka mabinti, tunaweka pembeni na vijana pembeni. Wasiwasi wa kuongea ni nini? Eh? Unasema kuna mambo wasichana wanatakiwa wajue, wavulana wasijue. Nani kakwambia wavulana siku hizi hawajui? Mnaangalia, mnahangaika na sebule party, si kitchen party. Wenzenu kitchen party walimaliza miaka mingi kwenye mtandao. Nyinyi ndio mmekuja mmekomaa, tumfundishe binti kitchen party. Mnafundisha hapa kwanza viwango vyako vya hujui, mimi najua. Anafungua mtandao, anaona wewe hapa, wewe viwango vimeshuka hapa, mbona kuna hiki hujakisema? Wewe ongea ya bibi yako, si ndio? Ni mtaongea babu zenu, Zenu, makosa yenu mliokosea, mliona wamekosea, kumbe wao wanajua zaidi. Daniel anaandika anasema, na siku za mwisho hizi maarifa yataongezeka, lakini wamjuao Mungu wao watatenda mambo makuu. Ni lazima tufike mahali pa ujuzi wa kimungu kwenye misingi bora ya maisha ya kimungu na ya familia zetu na vizazi vyetu. Pale ambapo nimeshindwa, enzi nilipokuwa lakini kijana, nitengeneze misingi ya wanangu kushinda. Pale ambapo nimeshindwa, labda sikuwa na maarifa au nilipotoka, usikae kimya, waambie, kwa sababu ujue vijana wanapeleleza, ni watafiti, Ni watafiti wa maisha. Wewe mama ambaye unapita hivi, wanakusoma na wengine wameshakuzuru, wanakujua na wanajua historia yenu, na vingine vinauliza mpaka kwa majirani, hivi baba yangu mnajua vizuri, mama unamuelewa? Ni lazima turudi tutengeneze misingi bora ya kimungu ili kizazi kinachokuja kijenge misingi bora ya kimungu. Na mjenzi wa misingi bora ya kimungu ni mzazi, ni mimi na wewe kwenye kizazi kijacho. Una ramani gani hata juu ya watoto wako? Una ramani gani juu ya vizazi viwili vijavyo kwako? Babu fulani, bibi fulani. Jiulize, ninaacha alama gani mimi duniani? Nina alama gani naacha duniani kwa vizazi vijavyo nyuma yangu? Ninawaachia alama gani? Na mimi nilichukua alama gani hapa kwa wazazi wangu? Yamkini wazazi wetu hawakutulea kwenye misingi bora. Mshukuru Mungu leo uko kanisani. Sasa kanisani umejenga misingi gani? Naomba niwaeleze. Mko tayari? Yeye. Ukiingia kanisani kama misingi ya familia ni mibovu, kuna familia zingine zimelelewa kiafande afande, kweli si kweli? Yeah? Na mafande hapo wananitizama wastafu. Ndio, sawa afande. Huna akili, ndio afande. Mjinga, ndio afande. Kumbe hamna cha kubishana na bosi. Nyuma geuka, hata kama kuna matope. 1, 2, 3, 1, na hesabu za maskani ni 1 mpaka 3. Hiyo ya kuzidisha hiyo, wao hawajui 4, 5, 6. Wao 1, 2, 3, wanarudi 1. Hayo mengine ni hoja nyingine. Ila ni 1 2 3 1, unarudi kwenye 1. Na ukishasikia 1 2 3 1, maana yake usiongeze. Sasa baba wewe umeishia 3, wewe weka 4. Unashughulikiwa. Hutii sheria bila shuruti. Sasa kuja kanisani uanze kutupigisha kwa nini? 1 2 3. Hatuendi. Narudia nasema hivi. Misingi, kama mtu amelelewa kwenye misingi mibovu na ile misingi haikubomolewa, utakuja na misingi ile ile. Kama Yesu hajakutengeneza, utasimama utaongea kwa misingi ile ile ya zamani. Wengine wamelelewa kama wafalme na mamalikia nyumbani, wanapenda kubembelezwa bembelezwa. Wengine wanapenda kuhudumiwa hudumiwa tu. Na kanisa hamna upendo, kumbe amezoea unaenda kupetipechi tu. Ndio maana ukiwa kiongozi lazima ujue hawa watu wana misingi gani. Unasikia nini viongozi? Mnatazama hizi sura mnadhania zimeokoka zote, nyingine zimeokoka rohoni, bado misingi tuko kwenye kujenga. Tunataka tujenge. Na kama jambo halijafa moyoni, kuna siku utalifyatua. Jessica walokole wazuri kweli, wametukana. Siku kwa kanisa moja, Nimekaa nyuma kidogo. Kaja mhubiri mmoja alifyatua tusi madhabahuni, tusi la ajabu, tusi yale ambayo mhubiriaji mnaongea ukiwa peke yako, hata watoto wasisikie. Alifyatua hapa baka, amen amen amen, anapoteza nini? Neno, naomba mnisikilize. Mcheki mwenzako, mwambie angalia kinywa chako. Biblia inasema hivi, kinywa. Hamsomaji Biblia, Yakobo anasema hivi, ulimi ni kiungo kidogo sana, ila una changamoto, unaweza kufyatua neno na likikutoka halina ufutio. Mcheki mwenzako, maneno hayana ufutio, wewe yafyatue tu, hayafutiki. Na nilisema kila neno, nyuma ya neno kuna roho inayofuatilia. Halafu kila mtu cheki mwenzako, mwambie hata shetani anaweza kukuuliza. Mwambie hujamuelewa pastor, mwambie lakini anaongea ukweli. Mwambie hata wewe shetani anaweza kukurudia. Mwambie jihadhari. Mwambie kuna kisha wajua kutumiwa na shetani hapa. Hata ukiwa kanisani. Eh? Unanishangaa? Mwambie mwenzako Pastor Azza. Shetani anaweza kukutumia, hata mchungaji anaweza kutumiwa na shetani. Mzee wa kanisa anaweza kutumiwa na shetani. Mume wako anaweza kutumiwa na shetani. Mke wako, watoto. Shetani akipata mwanya haangalii huyu ni nani. Mnanishangaa ni wapi andiko? Mnamkumbuka Petro? Mtumishi yule jamaa, shetani siku moja akamtumia wako na Yesu. Wanaenda kwenye huduma. Yesu akatoa ramani ya huko wanakokwenda, akasema naondoka hapa, lakini mbele naona kuna shida. Wakati kuna vita iko mbele. Alivyoeleza Petro akasema, akamwona Yesu ni mwana mdogo. Kwa kijana huyu naona hanielewi mimi. Akamwambia Yesu, sikiliza, hayo unayoyasema hayatakuwa. Yesu, Petro anamshauri Yesu. Yesu akamwambia, nitakwenda msalabani. Petro akasema hiyo haiwezi kuwa. Wazo alilolitoa Petro, Yesu akamwambia, ewe shetani, rudi nyuma, maana huwezi kulipinga kusudi la Mungu. Mwanafunzi wa Yesu kavamiwa na shetani kwenye msafara wa Injili. Akafyatua neno. Kumbe Yesu akamwambia, haya mawazo sio ya Mungu, haya sio ya Roho, haya sio ya kwangu. Shetani kaingia kwenye mawazo ya Petro hapa akafyatua. Yesu akamwambia, ewe shetani, rudi nyuma. Ingekuwa wewe ingekuwaje? Siendi tena kanisani. Siendi tena. Ni vizuri kujua yeyote aweza kutumiwa na shetani. Ajua anapoona kuna nafasi anaweza akakutumia akaharibu kusudi la Mungu ndani yako. Ramani ya maisha. Yesu akamkemea Petro, rudi nyuma shetani wewe. Hebu fikiria kwa nini shetani Lucy, hali inakuwaje kama mpelekani kwa balozi? Hamtapelekana kwa balozi. Na siku tulizonazo hizi watu wanakimbia kwenda kwa mchungaji, hawataki, si ndio? Aliposhughulika na Petro, safari iliendelea. Kwa nini Petro kulikuwa na mahali hakujakaa sawa? Mara zote tujifunze kutembea kwa umakini na uwe na ramani ya kile unachotaka kukijenga. Cheki mwenzako mwambie, ukitaka uonyeshe ramani ya maisha yako unayo? Wengi tuna ramani ya baadaye yetu, misingi hatuweki. Ukauliza mabinti, mabinti, hebu nyosheni mikono juu, simameni kwanza na vijana, simama tuwaone. Mabinti, mabinti. Muulize, unaitwa mama nani? Wengine wako hapo hawana ramani zinazosomeka. Wewe umekaa sasa, mimi nikiolewa watoto watano tu. Ndio wanafikiria. Wanafikiria kuoa na kuolewa, usiwaone hao. Mnatazama vizuri?
Vyote vimekaa vingi vinawaza maisha kuoa na kuolewa. Hapo nikiolewa, kwani mimi nikiolewa, nitakuwa wa kiroho. Kama ukiroho kushinda ujanani, uzeeni ujue hali mbaya. Ramani ya kijana leo ikoje? Wengi ramani zao ni kustarehe kabla ya kazi. Hawana tathmini. Niwasimamishe makusudi. Mna miaka mingapi kwenye maisha? Mna mipango gani juu ya maisha yenu? Mna mawazo gani ya baada yenu? Misingi gani mnajengewa leo tunawajengea? Hao wengine ukiwatazama hawana mpango hata kumtumikia Mungu, wana mpango tu wa kuwa watakatifu waende mbinguni. Na ni maisha kujihamihami tu, sije nikatenda dhambi, nimependa jana kubali. Huo sio msingi wa wokovu. Hatujaokoka ili tuikimbie jehanamu tu. Jehanamu sio ishi kwa mtu mwenye mikakati ya utumishi katika Mungu. Naomba mkae. Kwenye ujana ulionao ndio mahali pa kufikiria vile unavyotaka kuwa. Ni mama wa namna gani unataka awe? Ni baba wa namna gani katika nyakati za baadaye yako? Hapo ndio penye misingi. Kama ni kijana leo, ni binti leo, ramani ya mama wako ikoje? Ramani ya kijana ya baba wako ikoje? Ramani ya maisha yake yakoje? Unataka kuwa mama wa ovyo ovyo au aliye bora? Kama unataka kuwa bora, utatafuta vitu vya kukufanya uwe bora na utashirikiana na watu wenye mawazo bora. Hatutakuona unazunguka ovyo. Unajua mtu, kuna watu wako wanazunguka kama shetani. Shetani siku moja alitembelea mbinguni,